Mtangazaji wa televisheni ya Al Mayadeen ya Lebanoni ameshindwa kuzuia hisia zake na kujikuta akitokwa na machozi katikati ya taarifa ya habari wakati akitangaza kifo cha kiongozi wa Hezbollah Hassan Nasrallah jana Jumamosi Septemba 28, ambapo inaelezwa kuwa matangazo hayo yaliyokuwa yakirushwa mubashara kabisa yalikumbwa na hisia kali za mtangazaji kufuatia uthibitisho kutoka kwa Hezbollah kwamba Nasrallah mwenye umri wa miaka 64 ameuawa katika shambulio la anga la Israel kwenye mji mkuu wa Lebanoni, Beiruti, ambapo mtangazaji huyo alionekana kutokuwa na utulivu na kushindwa kufuata mwongozo wa taarifa alizokuwa akiwasilisha, huku sauti yake ikikata baada ya kupokea taarifa hiyo ya moja kwa moja, ambapo kituo cha habari cha Al Mayadeen kinadaiwa kuliunga mkono kundi la Hezbollah. Nasrallah alikuwa ameongoza kundi la Hezbollah tangu mwanzoni mwa mwaka 1990 na alibadilisha kundi hilo kuwa jeshi kubwa la kisiasa na jeshi ambalo alikuwa mshirika wa karibu wa kiongozi mkuu wa Irani Ayatollah Ali Khamenei na adui mkubwa wa taifa la Israeli. Sasa Nasrallah alikuwa ni mmoja kati ya maadui wakubwa wa taifa la Israeli na wakati wote alikuwa akisumbua sana serikali ya nchi hiyo. Lakini kuondolewa kwake kunaifanya dunia kuwa mahali salama, ambapo msemaji wa jeshi la Israeli Bwana Rear Admiral amesema katika taarifa yake kwa vyombo vya habari Jumamosi wiki hii, akieleza kifo cha kiongozi huyo wa Hezbollah ni moja kati ya mafanikio makubwa sana katika hatua za kijeshi. Hebu mtazame kidogo mwanahabari huyu ambaye alikuwa akisoma habari huku akitokwa na machozi katika moja kati ya video ambayo imegusa hisia za wengi kweli kweli. Mwanahabari mwenzetu alikumbwa na hiki hapa. Hebu mtazame mwanahabari huyu.
نالها سيد الشهداء. التبريكات للتعازي، التبريكات للتعازي باستشهاد الأمين العام لحزب الله السيد حسن نصر الله. إذن نال سيد الشهداء الشهادة، نالها دفاعا عن غزة، نالها دفاعا عن فلسطين، نالها دفاعا عن القضية، نالها دفاعا عن بوصلتنا الأولى والأخيرة، نالها سيد الشهداء. التبريكات للتعازي، التبريكات للتعازي باستشهاد الأمين العام لحزب الله السيد حسن نصر الله.